Vuta picha, umepanda kwenye gari, alafu dereva wa gari lako
Ehe. Ndiyo. Mama.
wanasema amevaa miwani eh?
Amevaa miwani, miwani manne.
Sasa hii sio miwani nyeusi, amepiga kamnyweso, yani dereva amelewa, yuko mbwi.
Ehe. Yuko mbwi?
Au vita picha, watoto wako wa shule wamepanda kwenye gari, alafu lile gari ambalo dereva anaendesha amelewa.
Ehe. Ndiyo. Dereva amevaa miwani.
Wewe ndo mzazi sasa pale unafanyaje yani?
Yaani wewe kama mzazi, mimi kama mzazi hapa, sijui nitareact nini, lakini ila itakuwa ni mbaya mbayana.
Mbaya mbaya yani mbele mbele yao.
Mbaya mbayana. Yaani mbele mbele yao. Sijui itakuwaje, lakini anyways. Ehe.
Okay, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kuna habari imeandika, nasema dereva adaiwa kukutwa na ulevi kwa kiwango cha kile kiwango cha ulevi kile, yani alcohol ile 402. Alafu huyu bwana alikuwa anaendesha watoto wetu wa shule.
Amezidi hata kile kiwango cha baadhi ya vilevi
402 kipo kichwani, amekalia usukani anaendesha gari.
kichwani.
Twende ukurasa wa ngapi? Gazeti la Nipashe hapa, habari hii ipo ukurasa wa pili. Twende ukurasa wa pili kwanza.
Ukurasa wa pili, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani Kilimanjaro limemkamata dereva wa gari la wanafunzi aliyekutwa akiendesha akiwa amelewa kupita kiasi huku akiwa amebeba wanafunzi zaidi ya 13, hali iliyohatarisha maisha yao. Akizungumza wakati wa operation maalumu ya ukaguzi wa magari na upimaji wa ulevi kwa madereva iliyofanyika Machi 18 mwaka 2026, mkuu wa usalama barabarani mkoani Kilimanjaro ACP Nasoro Sisiwaya amesema dereva huyo alikamatwa akiendesha gari aina ya Masterin lenye namba ya T 819 EPT linalotumika kusafirisha wanafunzi wa shule ya awali na msingi akiwa yuko mbwi. Yuko nini?
Mbwi.
Mbwi? Imagine.
Kwanza dereva mwenyewe huyu alivyokuwa anahojiwa, msikilize anavyozungumza hapa alipokuwa anahojiwa.
Ndio.
Mheshimiwa dereva, afisa usafirishaji,
Jana nilikunywa pombe, leo nimekutwa alcohol ziko juu, basi nakiri kwa jeshi la polisi kwamba nitajirekebisha.
jana alikunywa pombe.
Yaani ni jana kabla ya kuendesha.
Yaani kabla kuendesha gari ile jana yake alipiga kamnyweso. Asubuhi yeye akajikuta alcohol iko juu.
Kwamba alikuwa hajapiga hata supu.
Yaani asubuhi wewe supu unakata pombe ipo wewe
Lakini ndaki tuongee ukweli.
Hii pombe gani nakunywa jana?
Jana mpaka yani kesho uamke hiyo alikuwa liko juu.
Iko 400 na.
Yani ni sawa na ulipo, yani umekunywa saa hiyo hiyo sure. Au alitoka kuwa kwenye kunywa pombe saa 9 au saa, yani hajapumzika. Unajua kama hujapumzika.
Unakuta huyu amekesha usiku wote. Sasa kamanda wa operesheni ya usalama barabarani pia hapa anazungumza pale Moshi.
Naitwa ACP Sisiwaya, ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa huu wa Kilimanjaro. Tunaendelea na operesheni zetu za kawaida, kukamata makosa yote hatarishi kwa maana ya mwendokasi, ulevi, pamoja na wrong overtake. Hizi ni operesheni ambazo zipo kwenye utaratibu wetu wa kawaida. Lakini leo tumemkamata dereva wa gari ya shule. Amepakia wanafunzi, anapeleka wanafunzi shuleni akiwa na kilevi cha 402. Amekunywa pombe kiasi cha kufikia kilevi cha 402. Sasa hii ni hatari sana. Ni hatari sana kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini pia kwa wanafunzi wetu ambao tumewabeba. Dereva huyu tumemfungia leseni yake kwa muda wa miezi 6 aende akafanye kazi zingine. Lakini hata hivyo hatua zingine za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Ni washauri wamiliki wa shule wanunue vipima ulevi. Vipima ulevi hivi vinauzwa na ni gharama nafuu tu. Kwa hiyo wanunue ili waweze kuwapima madereva wao kabla hawajaanza kubeba wanafunzi wetu. Tunaendelea na operesheni hizi mkoa wote na tutaendelea kuwakamata wote ambao wanaamini kwenye kupitia ulevi wataishia jela. Sasa hivi tunaelekea kwenye sikukuu hizi za Idi pamoja na hiyo shughuli ya Kili Marathon. Tunategemea kuwa na watu wengi sana mkoa huu wa Kilimanjaro. Sisi kama jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa huu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama.
Mnaona mambo yalivyo? Yani sawa, yani sasa kwa wamiliki wa shule, taasisi mbalimbali za taasisi hizi ambazo ni taasisi binafsi, ni kuna unafuu.
Operation inafanywa sasa hivi. Yeah.
Yani hata sisi wakati mwingine tukifika pale getini, na vile kwa nili pot unafanya unapima kwanza.
Pot.
Level ya kamnyweso.
Asije akaleta shida.
Hivi ashumu wewe ni mtoto wako, wewe dereva ambaye unaendesha gari umelewa, ashumu ni mtoto wako ndio umembeba hapo, inakuwaje? Ashumu basi ni mama yako, ni shangazi yako. Ndio kuna wakati bora huyu na hakuna ubora. Kwa mfano huyu wa wanafunzi, mwingine utakuta ni gari la abiria.
Ndio.
Anatoka hapa Dodoma anaenda Dar es Salaam, anatoka Dodoma anaenda Mwanza.
Zile routes.
Amelewa. Alafu amelewa. Inakuwaje wa Tanzania?
Ameelewa. Na wakati mwingine mimi nafikiri pia kuna ulazima wa hizi shule yenyewe, yani ile lazima akachukue gari pale shuleni kabla ya kuchukua usafiri. Nafikiri kuwa na utaratibu mzuri wa kuangalia dereva yukoje, usalama wake kwanza, unaona eh? Lakini kabla ya kuchukua gari yani afanyiwe kwanza, useme hivyo vipimo au angaliwe huyu jamaa yukoje vizuri leo, anafaa kuchukua usafiri huu kwenda kuwachukua watoto, kwa sababu la sivyo kutakuwa kunasababisha matatizo makubwa sana katika nchi kwa watu wenye matatizo kama hayo.
Sasa wewe kwa sababu sasa pale unakuta hata mtoto akisema maskini labda mimi nimefika, unajua pombe naye na
Hawaelewi au anasinzia. Wakati mwingine anaweza kasinzia.
uko kwenye usukani na umesinzia
Kwani hizo alkoholi zote unafikiri anashindwa kusinzia?
kweli?
Kama yani, maana hiyo inaonekana kama vile alikuwa amekesha kama ambavyo ulisema hapo awali. Kama alikuwa amekesha ina maana hajalala. Pombe bado iko kichwani.
Na usingizi
Anafanya kitu ambacho yani sasa hiyo akili yake inamtuma.
hatari.